Mawasiliano baina ya Diamond pamoja na Zari huwa yanafanyika kuhusiana na watoto zao, wanaongelea watoto na wanajadili mambo mengi kuhusiana na watoto, kwa sababu wazazi wawili kila mmoja akishashika 50 zake na kuendeleza na maisha na mambo mengine yanaendelea. Kinachowafanya wawe karibu ama waendelee kuwa na mawasiliano ni vile vizazi ambavyo wameweza kuvitengeneza. Watoto wawili wapendwa kabisa wa Diamond pamoja na Zari ambao wako huko South Africa, inaonekana kwamba sasa hivi wanazidi kukua na malezi yamekuwa kwa asilimia kubwa sana yako bomba. Diamond Platnumz sasa hivi ameonekana kuongeza ukaribu mwingi zaidi na watoto wake kwa sababu stage ya mtoto kwenye ukuaji kuna umri fulani akifika inahitaji umakini wa hali ya juu. Sasa Diamond Platnumz ameonekana kumshawishi Zari kumwachia watoto sasa hivi awalee yeye mwenyewe, ingawa Zari amekuwa kama akipingapinga hivi kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa imekuwa ikitafsiriwa pia Zari Diamond Platnumz amemtengenezea njia ambazo anataka awe karibu na Zari, ikiwezekana Zari aje naye pia kuishi Bongo. Kitu hiki sasa Zari amekuwa kama anakipinga, hakitaki hivi, lakini pia inasemekana kwamba Diamond na Zari bado kuna design kama Diamond anataka kurudiana na Zari kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu za chini chini inadaiwa pia familia ya Diamond miongoni mwa wanawake ambao Diamond Platnumz amewahi kuishi nao kwenye mahusiano na kuwahi kuzaa nao, basi familia zina wakubali Zari huwezi kutoa jina lake. Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, ana upendo mkubwa sana kwa Zari, na kwa sababu ni amemletea wajukuu, lakini pia namna ya lifestyle ambayo walikuwa wakiishi, Mama Dangote imemvutia sana na anampenda na kumkubali kweli kweli Zari the Boss Lady. Sasa Diamond Platnumz ameonekana kama kumshawishi na kutaka kuleta zile ndogo ndogo na kujitupia mwenyewe zile kujipakulia minyama kwamba anataka aishi na Zari, lakini Zari imeonekana kwamba kama anapinga hivi hili halitaki. Sasa Zari ameweza kuongea na kufunguka kwamba yeye kwa sasa amesha move on, hawezi tena kurudiana na Diamond Platnumz. Tayari ni mke wa mtu, alafu tena ana biashara zake kubwa, tayari ana mifumo yake ya kimaisha ambayo ameshaitengeneza na kuiweka sawa huko nchini Afrika ya Kusini. So wewe ushauri wako ni upi katika haya? Diamond Platnumz jicho analolenga kwa Zari lina umuhimu gani? Of course kuna umuhimu wa watoto kulelewa na baba na mama, japokuwa Diamond Platnumz ameshaoa, lakini kwa yeye jinsi alivyo na mifumo ya dini yake inaruhusiwa kuweza hata kuwa na wake wawili watatu.